Swali. Eh? Wangapi kwenu mnafanyaga matambiko? Nyosha mkono juu. Na usivunge, nyosha mkono juu. Mnaofanyaga matambiko, nyosha basi usaidiwe. Hutaki? Eh? Wangapi mnafanyaga matambiko? Hivi wewe wa kwanza, eh? Safi sana. Na wewe safi sana. Nyinyi ndio wajanja. Eh, ndio. Na wewe hapo eh? Mnafanyaga matambiko. Asante sana. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Watu wa Mungu, angalia wakati wa matambiko. Tambiko kabla ya kufanyika kunakuwa na lengo la tambiko au kusudi la tambiko. Alafu ndani ya tambiko lazima kuwe na vya kutoa ili tambiko liweze kukamilika. Wakati ambapo tambiko linafanyika kunakuwa na lengo la tambiko, alafu ili tambiko liweze kuwa na matokeo lazima cha kutolewa kiwepo. Utasikia mganga anakwambia leteni kondoo, uongo kweli? Au unasikia leta ng'ombe, uongo kweli? Alafu pale kwenye matambiko mganga anasema, kwa sababu familia inakuwa na lengo la tambiko, sawa? Aidha pengine watoto wapate ulinzi, sawa, kwamba mizimu ifanyeje, iwalinde. Mganga anasema ninyi mizimu, tuko mbele yenu, tuko na familia hii, naisogeza mbele zenu. Familia hii inahitaji ulinzi, muwalinde, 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 muwalinde. Naongea uongo kweli? Mnajifanya wengine hapa mjui, na wakati najua ulivyoenda kule ukanyolewa nywele, nywele zinyolewa zikunyolewa, teni kucha kila mmoja wekeni hapo, alafu nasikia kwenye chombo kingine hiki hapa, temeni mate. Mkishatema mate, tamka neno fulani. Uongo kweli? Haya, kuna watu wengine mlinyolewa vipara, hata kama ni binti ulikuwa unasuka nywele zako umezitunza vizuri, nini kipara. Sasa angalia, lengo la tambiko ni ili familia wapate ulinzi. Sasa angalia, kuna wengine walifanya matambiko wakasema hivi, watoto wetu ili wafanikiwe inabidi waje kuchukua ruhusa kutoka kwenu ninyi mizimu. Ndio utajikuta mtu mwingine huko mahali hapa leo hii haufanikiwi hapa mjini, wakati tambiko linafanyika ulikuwa mtoto mdogo, hukuelewa kilichofanyika. Unanielewa? Leo hapa mjini unapambana ufanikiwe, vitu haviendi. Ni kwa sababu gani? Kuna maneno yalitamkwa wakati kabla wewe haujajielewa. Babu na bibi walitamka, baba na mama wakatamka, walikuingiza kwenye maagano bila kujua, na sadaka zikatolewa. Angalia kile kilichotamkwa kwenye madhabahu za giza au madhabahu ya nuru, maadamu kuna sadaka kinaishi. Ndio utakuta mtu mwingine huko mahali hapa, uliambiwa na rafiki yako hivi, tutaona, alafu wewe ukachukulia kawaida. Mwenzako alipokuambia neno tutaona, alienda kwenye madhabahu za giza, akafika anatoa sadaka, akasema hivi, nataka fulani asifanikiwe, nataka fulani nisione baraka zake, nataka fulani asiolewe, nataka fulani asioe. Leo hii ukiingia kwenye mahusiano ni machozi kila itwapo leo. Leo hii ukianza biashara ni machozi kila itwapo leo. Kwa sababu gani? Kuna madhabahu inanena mabaya kinyume chako. Na ni nani amesababisha? Kuna mtu ambapo alitamka na akatoa sadaka.